Mpaka na ziara kwenda pale TRA muda sio mrefu, muda sio mrefu. Nataka nikakianza kuoperate vizuri. Moja wa watu ambao nilipanga kabisa na mimi kushauri ni ICDs, lakini mbili ni showrooms za magari. Sasa hivi showroom kila mahali zinaota. Mpaka na ziara kwenda pale TRA muda sio mrefu, muda sio mrefu. Nataka nikaulize, what's the big deal within it? Mimi nataka tukwenda tu kuuliza, ni Watanzania wanataka kudrive magari or there is something else? Kila uchochoro ni showroom. Na wakuu wangu wa wilaya wote watapokea barua maalum kutoka kwangu kwa mkono wangu kuhusu udhibiti wa ufunguaji wa showrooms kila mahali. Tunataka kama showrooms za magari ziwe mahali fulani. Haiwezekani kila uchochoro kuna showroom ya magari. What is happening? Halafu usiku unakutana na magari hayana plate number, yanatembea huko mtaani, haeleweki yanakuwa yamebeba kitu gani. Unakutana na watu wanakimbiza magari kwenye hii barabara ya Tule Drive kuelekea Masaki. Mpaka unajiuliza mle ndani ni kioski cha bangi au wanauza vitu gani? Gari inakimbia na mapikipiki mpaka unajiuliza haya ni kitu gani? Sasa labda tutajifunza zaidi. Na hii tutafanya ziara maalum na wakuu wa wilaya wote. Tujifunze kuna nini? Nilikuwa na hesabu hii njia kutoka hapa, sijui njia za majina haya vizuri, lakini hii barabara inayokwenda Morocco kutoka Sarenda hiyo unakwenda. Nimehesabu showroom mpaka Mwenge. Nikarudi nikapita hii njia inayokwenda Kawe. I say mpaka unajiuliza kuna kitu gani? Kwa basi nimeona kuna umuhimu wa kuwa na mji maalum unaitwa mji wa showroom za magari. Mji maalum tu uwepo pale. Inawezekana kweli ni kukua kuzuri kwa uchumi, lakini hakuwezi kuwa na maana kama vitu vitakuwa havijapangika. Vitu vikipangika vizuri ndio vitakuwa na maana na ile uhalisia wa madhara chanya ya kiuchumi kwa Watanzania. Kwa hili nafikiri ni homework. Kwamba ni nini? Ni homework. Ni homework. Tujifunze kwamba hapa ni homework. Kama ni homework basi na sisi tu invest mkondo huo, kama kweli mkondo huo una watu wengi ambao ni wazuri zaidi. Lakini twende tukajifunze, na tutakwenda kufanya ziara pale kwa Commissioner General TRA, tujifunze kwamba hivi kule huwa kuna vitu gani. Maana sasa hivi pia kuna kuchezea mpaka spidi nini zile mnaita, unauziwa gari kwamba limetembea kilomita 20,000, kumbe gari limetembea kilomita 92,000. Watu wa namna hiyo ni wezi kama walivyo wezi wengine. Ni wezi kama walivyo wezi wengine. Wanachukua magari ambayo ni used wakati fulani, tena used za humu, achana zile used za kwa wenzetu huko. Used za humu. Gari limekongoloka, engine imeegeshwa, anafika mtu kutoka mkoani, anauziwa gari, ikifika Mikumi imebuma, akitaka kurudisha wanazima na simu, wanasema hiyo gari sio ya kwetu. Sisi gari yetu ilipaswa kutembea miaka 95. Hiyo ndio Dar es Salaam.
Sasa wezi wa siku hizi wakiiba, unajua wanachokifanya? Zamani wezi Ulaya kule wakiiba wananunua picha, paintings za sanaa, paintings, mapicha ya zamani, Picasso, sijui nani, mapicha picha yale, picha ya Da Vinci, mapicha ya Mona Lisa, yote yale wananunua hayo mapicha. Sasa na saa za mkononi zile za gharama wananunua hizo, ndio wanafichamo zile pesa zao kwenye vitu vile vya thamani. Sasa huko ujinga mmoja wa wezi tangu zamani mpaka leo, wakishakuwa na pesa nyingi huna kwa kuzipeleka, kwa sababu ni nyingi, umeiba ni nyingi mno. Ulimbukeni ni kununua magari ya fedha nyingi ya kifahari. Kwa unaweza kwa mtu kwenye yadi yake amejaza magari. Ogopa sana mtu ambaye anapanda gari moja kwa wakati mmoja, lakini ana magari 50 kwenye yadi. Sio biashara, ni ya kwake mwenyewe. Anatakatisha fedha, anatakatisha fedha. Narudia tena, Ogopa sana mtu wa namna hiyo, ogopa sana. Na hapa ndipo TRA inatakiwa ingie na kuuliza, we unanunua gari ya bilioni 2, aha, okay, tunakushukuru kupata kodi hapo, kiwa unajishughulisha na nini? Nini kazi yako? Kwa sababu lazima tuulizane kama taifa. Hatuwezi kuwa watu wanakuja hapo wana hela isiyojulikana halafu hakuna mtu wa kuuliza, haiwezekani. Wanajenga majumba ya kifahari, ma penthouse. Penthouse ni majumba ambayo ni ya kifahari, makasri. Ndio Masaki inavamiwa sasa hivi, kulia, kushoto, kati, kote. Ni vizuri tukafanya tathmini hii mashirumi ya magorofa, hata Kariakoo ndio na mashirumi yanaanguka mengine, ni wakina nani? Fedha hii wanapata wapi? Hamwezi kuwa taifa la watu ambalo pesa watu wanazo tu kiholela na hawaulizi maswali. Hata Marekani huwezi kuondoka na dola zaidi ya 20,000, watakuuliza unapeleka wapi na unatakiwa udeclare. Hapa kwetu hizi dola zimezagaa kwa kiasi kikubwa, zinatoka wapi? Pesa zimezagaa zinatoka wapi? Magorofa yanajengwa, magari ya kifahari yanatoka wapi? Tumekuwa taifa holela kwamba ni neema zimeshuka,